Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu baada ya kushuhudia mchezo wa kukata na shoka, mchezo wa nguvu kweli kweli kati ya Geita Gold dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Dakika 90 zimetamatika kwa wenyeji kukubali kipigo chembamba cha bao 1-0 kutoka kwa Wekundu wa Msimbazi Simba. Babacar Sarr hatimaye anaipatia Simba ushindi na pointi tatu muhimu. Lakini kabla sijazungumza na Godlisten MURO, wacha nikupe taarifa njema kweli kweli, wewe familia ya Data Sports. Bana, ni kipindi hiki cha wapenda nao. Sasa usije ukaadhirika kwa kukosa mtee bwana. Data Sports tunakusogezea mezani kwako bwana, mshiko ambao unaweza ukafanya siku yako ya wapenda nao ikawa nzuri kweli kweli. Ni rahisi unaweza pia ukacheza Data Pesa ili uweze kujitengenezea mazingira ya kupata pesa ili uweze kuenjoy bwana siku ya wapenda nao. Ni rahisi mno, kamata simu yako kiganjani kama unatumia Tigo, unatumia Voda pamoja na Zantel bwana, unaingia kwenye muamala wako alafu utaambiwa pale weka namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni 929296. Alafu kumbukumbu namba utaandika neno data, kiasi ni kuanzia shilingi 1000. Lakini pia ukicheza mara nyingi pia unajihakikishia nafasi ya kushinda mara nyingi kuanzia 50,000 na kuendelea. Cheza sasa ili uweze kuwa mshindi bwana. Ukicheza kwa kutumia shilingi 10,000, maana utacheza mara 10, unajihakikishia pia nafasi 10 za ushindi. Unasubiri nini? Muda na wakati ni wako, ni wakati wa mwokoto kupitia Data Sports. Godlisten MURO, uko vizuri?
Naam. Niko vizuri Sisco.
Ndio.
Umegusa vitu vizuri, vitu vya wapenda nao.
Ya, vitu vya wapenda nao.
Yeah.
Sasa hiyo shughuli ya wapenda nao bila maokoto sawa sawa na chai bila sukari Muro.
Na unawekeza kiasi kidogo lakini unavuna pakubwa.
Yes.
Alafu Valentine inakuwa ya kikubwa kubwa ya naam naam naam.
Inakwenda vizuri kweli kweli. Godlisten MURO, mimi nataka tutazame mchezo.
Naam.
Pa Omar Jobe alikuwepo, lakini pia Saido Ntibazonkiza alikuwepo. Ukitazama pia hata Koblan alikuwepo, Chama pia alikuwepo, lakini kiungo wa boli Babacar Sarr anakwenda kuipatia Simba ushindi. Matokeo yanabaki 1-0. Ni mchezo wa aina gani na Simba waliwaweza wapi hawa? Tuliwaona dakika nyingi kweli kweli wakiwa wanajaribu kuwazuia Simba wasipate bao.
Kabisa. Mchezo mwingine mgumu kwa Simba kwa uwanja wa CCM Kirumba.
Okay.
Ukiacha ule wa Azam ambao of course unaweza kusema uzani wa timu zote mbili haupishani sana kwenye uwanja, kwa maana quality ya wachezaji, quality ya makocha kwenye mabenchi ya ufundi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mchezo huu pia ni mchezo ambao tumepewa somo lingine bora kutoka kwa kocha Dennis Kitambi.
Okay.
Unajua Kitambi alikuwa Namungo FC, ametoka Namungo kaenda Geita Gold.
Ndio.
Kwa hiyo ulitegemea kwa ubora wa Dennis Kitambi tungeona game ya aina hii, kwa sababu Dennis Kitambi ni kocha mshindani, ni kocha ambaye kwenye uwanja wa mazoezi anatengeneza timu ambayo wakati mwingine inatoa ugumu sana kwa hivi vilabu vikubwa.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo mimi binafsi nilitarajia kuona game ngumu sana, na by the way imekuwa hivyo.
Ndio. Yeah.
Na ugumu haukuwa kwa Geita kuwa wanasumbua kwenye eneo la possession, wanasumbua kwenye eneo la kutengeneza nafasi. Ugumu ulikuwa wao wanakuja na mpango kazi gani wa kuizuia Simba isipate matokeo, kwa sababu it's obvious kwa quality na ukubwa wa players wa Simba na ukubwa wao wa timu kwa ujumla na mechi waliotoka kucheza na Azam ilikuwa ni kipimo kizuri hasa dhidi ya hizi timu ambazo ni za madaraja ya kati kama Geita.
Ndio. Yeah. Okay.
Unajua Sisco, kuna faida kubwa timu kama Simba, Young Africans, Azam wakicheza wao kwa wao
Ndio.
huwa kuna advantage inatokea, hasa eneo la kimbinu, eneo la nishati pamoja na ule ubora wa mwalimu kwenye benchi la ufundi, kwa sababu anakuwa ametoka kwenye taski ngumu, anakwenda kwenye taski ambayo inaonekana haiko katika level ile ya juu ya ugumu, lakini bado Geita ametupa game ambayo walau ulikuwa unaona kimbinu, hasa mbinu za kujilinda, alifanikiwa kwenye maeneo mengi.
Okay. Yes.
Tulikuwa tunaangalia pamoja, nikakwambia kwamba kuna formations mbili katika football, hasa hasa zile basic, achana zile zinazobadilika kwenye transition, kwenye negative transition, kwa maana mmepoteza mpira watu wanakuja kwenu, ama kwenye positive transition nyie mna mpira mnaenda kwao baada ya kupokonya.
Yeah. Ndio. Yeah.
Lakini kuna ile defensive formation na attacking formation, yani muundo wenu wa timu mnapojilinda na muundo wenu wa timu mnaposhambulia. Sasa Geita Gold wakati wanamzuia Simba, yeye alikuwa na muundo wa 5-4-1, yani analinda na defenders watano, viungo kwenye block ya midfield wanakuwa wanne, Juu anamwacha striker mmoja ambaye mara nyingi second half alikuwa Tariq Seif Kiakala, si ndio?
Okay. Yeah. Okay. Ndio.
Kwa hiyo kwa muundo huo huwa ni muundo mgumu sana kwa timu pinzani kuwafikia kwenye eneo lenu, hasa kwa mfumo wa passing game.
Ndio.
Ndio maana Simba hawakuwa wakifika sana kwa mfumo wa passing, walikuwa wanafika either kwa cross ama mipira ya haraka ambayo inatoka kwenye eneo la midfield inabidi cross kwa zile pasi za haraka.
Yeah. Ndio.
Na umegundua baada ya kukaa kwenye block ile kwa muda mrefu Geita, second half ilibidi Simba sasa wabadilike kutoka kwenye system ya kumconvince Geita kwa kupiga pasi na kufika kwenye eneo la kati kupiga pasi za haraka kwenda kwenye mipira ya hewani ambayo ilikuwa ni plani ya pili sasa ya mwalimu.
Ndio. Yes. Okay.
Maanake hapo unaongelea baada ya plani ya kwanza kutokuwa na matokeo, na nafikiri Chama alikuwa na performance nzuri sana.
Ndio.
Alikuwa wakati mwingine eneo la kupiga pasi fupi fupi, yeye angeweza kudrive mwenyewe akachukua mchezaji mmoja akafika kwenye eneo, lakini bado utaona nafasi zilizotengenezwa bora sana. Hata ile first half ambayo tulikuwa tunamzungumza zaidi Sadio Kanouté, ambaye kwa leo yeye ndo alianza kama namba 10 mbele ya Ngoma pamoja na Mzamiru Yasin.
Yes. Mzamiru Yasin, yes.
Yes, alafu juu alianza Pa Omar Jobe. Kwa hiyo Chama aliendelea kubaki kwenye eneo lake analocheza hata Saido akiwepo Tibazongiz, kwa maana kule pembeni upande winga wa kushoto.
Okay. Yeah. Ndio.
Lakini bahati nzuri tu ni kwamba Chama ana tactical awareness nzuri, ana utimamu mzuri wa kiakili kwenye mbinu. Kuna muda alikuwa unaona inabidi apishane na Kanuti, Kanuti atoke ndani aende kushoto kwa Chama ili Chama afanye mambo yake ya ubunifu kwenye eneo la katikati. Lakini bado mambo yakawa magumu.
Okay.
Alikutana na watu wengi sana katika eneo la kujilinda, wale kina Mwaita Gereza walifanya assignment yao ngumu sana.
Okay. Ndio.
So kipindi cha pili walichoamua wao ni kuamua kwenda kwenye plan nyingine, na hii ndio Cisco.
Okay.
Unaona wakati mwingine makocha unaweza usione plani yao moja kwa moja kama wana players ambao wanafanya mambo mengine ya kiubunifu wao, lakini kuna moment unasema yale ni maelekezo ya moja kwa moja ya kocha.
Ndio. Sawa.
Kwa mfano Simba kubadilika kutoka kwenye pasi fupi, pasi za chini, grass cutting, kwenda kwenye mipira mirefu second half, kama unakumbuka vizuri kwamba na of course na kundi la players wengi wenye height.
Yes.
Unajua Simba ni miongoni mwa nyakati chache ambazo wamekuwa na players wengi wenye height nzuri, wenye vimo.
Okay. Ndio.
Palmer Job, Kwablani, Kanuti, Ngoma, Babacar Sarr, yani Kennedy Juma, Shefondo Malone, ni wamepata kundi kubwa la players wenye height nzuri ambao wanaweza wakakupa game plan ya ziada kwenye mchezo, na ndo game plan ambayo umeiona second half.
Yes. Ndio. Okay.
Unaona kuanzia dakika ya 45 wanaingia second half. Plan yao kubwa ilikuwa ni tutakwenda pembeni kwenye flanks, hatutapiga pasi zaidi ya mbili mbele ya mstari wa katikati.
Ndio.
Pasi ya kwanza, ya pili ni pasi ndefu kwenda kwenye box, pasi tatu kwenda kwenye box. Na ndio maana watu wameona result ya bao lililofungwa na Babacar Sarr bado ni result ya ile ile plani ya mwalimu. Kwa nimekaa pale nikawa nazungumza kitu nikasema wame attempt vitu vya aina hii vya cross karibia 7 kwenda kwenye box za juu.
Okay.
Cross ya 7 ama ya 8 ndio imekwenda kuzaa bao. Kwa hiyo ni mpango ambao mwalimu anakuambia tutakwenda kwa long balls, tutakwenda kwa high balls, lakini hata kama mtaona zinashindikana kuleta matunda katika mipira mitano minne, lakini endeleeni kufanya repeatedly, yani endeleeni kufanya kwa kujirudia na kujirudia.
Bao, yes. Yeah. Yes.
Ndicho ambacho wameweza kuki attempt na wamekifanikisha. Kwa hiyo uzuri wa long balls itataka nini?
Ndio.
Mara nyingi long balls inataka sio tu watu warefu, lakini idadi nzuri pia kwenye box.
Okay.
Sababu kama Geita walikuwa na defend na players watano kwenye box lao, walau mkiwa wachache mnaosubiria high balls, msipungue watatu.
Ndio.
Mnaposema hivyo, maana yake kama mtafanikiwa kuwa watatu mpaka wanne, mna uwezo wa kubalance kwenye 50-50 za mpira, na kweli kidogo imewasave.
Yes.
Lakini Kanuti kwangu mimi nitasema ni miongoni mwa players ambao kwangu mimi wanapaswa kutoka kichwa juu.
Okay.
Although ali attempt sana leo, kuna attempt ambazo alizifanya unasema ilikuwa ni Kukosa umakini kwake yeye mwenyewe, hasa mipira ambayo aliattempt kwa mguu.
Yeah. Ndio.
First half ilikuwa ni mara mbili na kichwa mara moja, lakini kuna mpira ambao unasema unarudi kwa golikipa Constantine Malimi, Malimi Constantine ambaye alifanya saves tatu ndani ya first half kati ya zile on target za Simba nne
Ndio. Unampa kongole golikipa. Yes. Ndio.
ambazo wamezisave. Kumbuka moja alisave beki Mwaita Gereza kwenye mstari wa goal, wanaita goal line, lakini tatu kasave Constantine Malimi, ikiwemo nafasi ambayo Chama alicheza 1-2, nafikiri kama sio Kibu alikuwa ni Palmer Job.
Yeah. Ndio. Yeah.
Chama akakutana nayo yeye against Golia kwenye sita, kipa akafuta ule mpira, ukarudi kwenye mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo credit pia kwa Geita kwa sababu golikipa wao Constantine Malimi amewaendelea kuwaweka kwenye mchezo mpaka pale ambapo walipoteza, na ni golikipa ambaye amechukua nafasi vema ya Eric Johora ambaye amekwenda Mashujaa.
Ndio. Yeah. So dakta.
Kwa hiyo utaona kwa performance aliyotoa, wakati mwingine sasa ndo waga tunajiuliza sisi kwa mimi na wewe, performance kama ile anaweza akaiprovide kwenye mechi kama ya Simba, akaproduce kwenye mechi ya Yanga, lakini asiproduce performance kama hiyo mechi yao wamekutana na JKT, wamekutana na Ihefu, wamekutana na Namungo, Mtibwa, ukakuta upati tena performance yale.
Ndio. Unakutana na Namungo, Mtibwa. Enye aina ile, okay.
Lakini by the way against Simba ambao wameattempt first half wamekwenda na attempt karibia sita, on target nne, mpaka second half inaisha full time wameattempt zaidi ya mara 10 Simba Sports.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona organization yake as a goalkeeper ni miongoni pia mafactor zilizowachelewesha Simba kuweza kupata bao kwa mapema.
Okay.
Kwa hiyo mwalimu nafikiri alituletea ladha ya tofauti.
Okay. Ndio.
Yes, second half mchezaji ambao ana kimo cha kawaida aliingia Saido pamoja na Miquissone, lakini bado aliopti kwenda na players wengine wenye vimo, kwa maana Babacar Sarr pamoja na Fred Michael kwa Blani.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo lengo alikuwa anataka kupata ubora wa alternative yao. Alternative ni plan B.
Yeah.
Maana alternative ni ule mpango mbadala.
Ndio.
Sawa, Simba ni kacha yenu, mna possess, mnatengeneza magoli rahisi, mnapiga pasi mpaka kwenye sita. Mtu anafika kwenye goal line, ana pull back, watu wana tap in.
Yeah.
Ila alternative yetu ni nini? Mpango mbadala ni nini wa kazi? Ikitokea mambo ni magumu, tuna faida ya players walau ndani ya kikosi cha watu 11, walau basi wachache wanne ambao wanaweza kugombania kwenye zile aerial duels, mapambano ya hewani. Na nafikiri hii imewafaidisha. Kwa hiyo utulivu wa Babacar Sarr pia kwenye box, kwa sababu pamoja na kuwa Simba waliattempt long balls sana, lakini amekuja kufunga kwa mguu, sio kwa kichwa.
Ndio. Okay.
Na alikuwa kwenye sita akitafsiri kabisa mazingira aliyopo ni karibu na frame ya goal. Kama ni karibu na frame ya goal, maanake hakuwa na haja ya kubutua, kwa sababu Kanuti alisha attempt mara ya kwanza akapiga nje, alisha attempt kichwa, golikipa kapangua, lakini amefunga as if ni striker na sio kiungo mkabaji.
Yes.
Kwa hiyo credit kwa Babacar Sarr kwa sababu anatafuta naye kuaminiwa kwenye timu.
Ndio. Yeah.
Eneo lake analocheza anapaswa kuaminiwa kwa kazi anayoifanya, kuzuia, kuilinda backline yake, lakini anapokwenda kufunga kwenye mchezo muhimu kama huo, anatafutia timu yake pointi 33.
Ndio.
Nafikiri ni chase ya pointi za Yanga pale juu na Azam pale. Nafikiri ameshamshusha Azam kwa sababu Azam alikuwa na pointi 32, Simba akiwa na 30 baada ya wao kusare.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo tayari amekwenda kwenye nafasi ya pili, anatazama zile 40 pale alizokuwa nazo Mwananchi anazifikia vipi?
Anazifikia vipi?
Sasa katika kuzitazama nitazifikia vipi, siangalii viporo nilivyo navyo dhidi ya idadi ya mechi alizocheza Young Africans ama Azam.
Yes. Yeah. Okay.
Inaangaliwa game by game. Alishajisemea kocha Arsene Wenger, ambao kwa watu jana walioangalia fainali ya Nigeria na Cote d'Ivoire, Cote d'Ivoire akiwa bingwa wa AFCON, mzee Wenger alikuwepo kwenye jukwaa, alikuwa amekaa nyuma ya rais wa CAF Patrice Motsepe na rais wa FIFA Gianni Infantino.
Yeah. Yeah. Oh, FIFA, Gianni Infantino.
Wenger alizungumza wakati wa mahojiano baada ya kuwa unbeaten kwenda msimu mzima bila kupoteza EPL 2003 2004.
Yeah.
Akasema haiji kwa kuplani mwanzo wa msimu, inakuja kwa game by game. Sasa Simba na wenyewe wamefanya kile kitu, hauwezi ukapunguza ile gap la pointi kwa kuwaza Geita nichukue pointi, Azam nitachukua pointi, si Mtibwa nitachukua pointi. No, tunaanza plani ya mechi ya Geita ya pointi 3 inajitegemea tofauti na plani ya Mtibwa, plani ya mechi na Ihefu na kadhalika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwake whether ameshinda kwa aina gani, whether amefunga mchezaji anayecheza position gani uwanjani, lakini best of all ni zile pointi 3 za muhimu, hasa Kwenye kuendelea kukimbizana na hizi mbio za ubingwa.
Okay.
Naam.
Sawa bwana, mimi nikushukuru sana Godlisten MURO.
Asante.
Ndio, ni Godlisten MURO huyo, umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini wakati anazungumza Godlisten MURO bwana, mimi akilini mwangu inakuja kitu kinachoitwa data pesa. Bana, usikose huu mchongo wa kijanja kweli kweli, data pesa. Unaweza kufanya hivyo ili uweze kufanya miamala yako bwana ikawa vizuri kweli kweli wakati huu wa wapenda nao. Unasubiri nini? Muda na wakati ni wako. Namba ya kumbukumbu ama kumbukumbu namba ni neno data, lakini ukikwambia weka namba ya kampuni usisahau bwana ni 92 92 96. Unaanzia kucheza kuanzia 1000 mpaka shilingi 10,000. Kazi ni kwako. Ukicheza na shilingi 10,000 bwana, tafsiri yake umecheza mara 10, na kila mara moja unakuwa na uhakika ama unakuwa na nafasi moja ya ushindi. Kwa hiyo unapocheza mara 10 uko na nafasi 10 za ushindi, huwezi kukosa kwenye nafasi hizo. Unaweza ukapata 2 3 hivi, alafu mshindi wa kima cha chini bwana inaanzia ni shilingi 50,000 na kuendelea, 1,000 tu ya Kitanzania. Hakika Data Sports no bla bla. Nikushukuru wewe ambaye ulikuwa nasi toka mwanzo mpaka mwisho. Itoshe kusema kwa heri.